Raila Odinga amemteua kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa waziri mwenye mamlaka makuu ambaye atashirikisha na kusimamia shughuli za serikali hata ingawa hakuwepo wakati wa uteuzi huo, akipendekeza baraza lake la mawaziri ambalo limetoa nafasi kwa wale waliokosa kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wake. Raila alimpendekeza Kenneth Marende kuwa spika wa bunge la Seneti na Ali Hassan Joho kuwa waziri wa ardhi. Waziri wa kilimo Peter Munya atadumisha wadhifa wake huku gavana Wycliffe Oparanya akipendekeza kuwa waziri wa fedha iwapo Raila Odinga atashinda kwenye uchaguzi wa urais mwezi Agosti mwaka huu.
Huku macho yote yakielekezewa kwa mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga alipotangaza mgombea mwenza, kulikuwa na wasiwasi kuhusu watachopata wanachama waliosalia wa muungano.
I have worked out a program that I believe will make our dreams come true.
Raila Odinga ametangaza wale wanaopendekezwa kuhudumu katika baraza lake la mawaziri kwa kutumainia kuwa atashinda uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu, huku akimteua kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwa msimamizi wa baraza la mawaziri.
I have nominated Honorable Stephen Kalonzo Musyoka as the Chief Cabinet Secretary with the responsibility to coordinate and supervise functions of the government.
Hata hivyo, Kalonzo hakuhudhuria hafla hiyo na ameamua kuwania urais na kumteua Andrew Leteipa Sankuli kuwa mgombea mwenza. Raila amependekeza aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa kuwa spika wa bunge la seneti.
For the third arm of government, I nominate Honorable Kenneth Marende as the Speaker of the Senate.
Marende aligura kambi ya Musalia Mudavadi na kujiunga na chama cha DAP.
I further nominate Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya as the Cabinet Secretary for the National Treasury.
Team is now complete. Ningeomba tu nyinyi wananchi, kutoka leo ndio tumeanza safari yetu ya August 9th, na hiyo safari tunataka tutembee pamoja.
Gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye ni waziri wa zamani wa mipango, amependekezwa kuwa waziri wa fedha, huku gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho uteuzi wake ukimpata bila kutarajia.
Nimepawa nafasi ya kujiwakilisha katika kinyang'anyiro cha unaibu wa rais wa Raila Amolo Odinga.
Waziri wa sasa wa kilimo Peter Munya atadumisha wadhifa wa waziri wa kilimo katika serikali hiyo ya Raila.
Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia baba hongera kwa kumchagua mama wa nguvu Martha Wangari Karua, ambaye amefanyia nchi hii kazi miaka mingi, ambaye ako na uzoefu wa kutosha na ambaye sisi sote tutaunga mkono pamoja na wewe tuweze kushinda uchaguzi ujao.